Karibuni tena. Kwa majina ni Lucy Karanja. Katika YouTube yangu ni Lucy Karanja na pia katika Facebook ni Lucy Karanja. Siku ya leo nimekuja ili tuweze kuendelea na kujua jambo hili la nne limebaki, lile linaweza sababisha ndoa zetu kuisha ni lipi? Na ndilo hili ni mawasiliano baya na kutosikiliza vizuri. Wanandoa wanaoishi pamoja kwa amani lazima mawasiliano yao yawe mema kila wakati. Wakati mmoja wao ako mbali na mwingine, bila mawasiliano, ule upendo wao unaenda ukififia pole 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 pole. Lakini ni vyema kujiuliza maswali haya. Swali la kwanza, ninayo masaa ya kutosha ya kuwasiliana na mwenzangu wa ndoa? Jambo la pili, ama ninaogopa pengine yale tunaongea aweza kuipuuza? Jambo la tatu, ama ninaogopa yale tutakayoongea yaweza kuleta mabishano? Jambo la nne, ama mimi ninatoa sauti kubwa wakati ule tunasuluhisha maneno yetu? La tano, ama mimi ninatoa maneno mabaya au kutoa vita wakati ule tunasuluhisha maneno yetu? Kukosa mawasiliano ama kukosa kusikiliza wakati mwenzako anaongea ni jambo kubwa sana, lile linaweza kulete ndoa yenu chini, lile linaweza sababisha ndoa yenu kuisha ama kusambaratika kabisa. Hili ni jambo baya sana wakati ule mmekosana, wakati ule mwenzako amekosa kusikiliza vile unasema wewe, upande wake huwa anajipanga, maybe, labda anajipanga vile atafanya au vile ataongea, kwa sababu ameona makosa yake na hataki kukubali yeye makosa na hataki kuona ukweli ule uliopo mahali pale. Wanandoa, ni vyema kukaa pamoja na kuangalia yale maneno yanawafanya mkose kuelewana, muyatatue kabla haijafika kiwango ya kukosa mawasiliano. Na wakati ule watu walio katika nyumbani wakiwa hawasikizani, wakiwa wamekosa, hakuna jambo hata moja linaendelea, kwa sababu saa ile mmekosa kuelewana, hakuna kitu mnaongea, hata hakuna kitu, hata mwenzako akipata shida hauwezi ukamsaidia, kwa sababu haya mawasiliano iliisha, na ni nyinyi tu wawili mlikosa kukaa chini kuweza kuwasiliana ili muweze kutatua shida. Na wasihi, ni vyema kutupilia makosa ya zamani. Tuache kukumbuka yale maneno ya zamani, ulinifanya, ulinifanyia haya. Wacha tukaweze kukumbuka ama kufanya mambo yale yanaweza kutusaidia wakati huu. Zamani ilipita, wacheni tuendelee kuganga yajayo. Tujifundishe sisi wenyewe kusameheana na kutatua shida zetu. Unanisamehe na mimi ninakusamehe, na tuweze kuendelea pamoja. Na wakati ule tunasameheana, tunatatua shida zetu, amani inapatikana katika ile boma. Na wakati huo ndio hata utapata mama ama baba mmoja wao anaingia anaombea hii familia, na anaomba maombi ya kusema, Bwana Mungu, tuondolee hili jambo linatufanya tukose kusikizana na mwenzangu wa ndoa. Unafika mahali unaanza kuombea familia yako, unaombea mke wako, unaombea mume wako, ili muweze kusikilizana, ili wakati ule mko pamoja, hata watoto wakiona mko pamoja, hata wataingia kwa ile maombi ya familia, Munaomba pamoja. Na kila siku Mungu anaingia anabariki ile familia. Kumbukeni, familia inayoomba pamoja, Mungu anakuwa karibu na wao na anawabariki kila wakati. Wakristo wenzangu, tuchunge hizi ndoa zetu na mjue jambo lile ile baya ni kukosa kuongea shida ikiingia. Wacheni kwenda kuwekelea mambo. Unakosa kuwasiliana na mwenzako, unaenda ukipael maneno, unaipanga unaipanga. Wakati yule itaingia ilipuke, maneno yale, hata yale mawasiliano, hakuna vile mtasikizana. Na hapo ndio utakuwa unajiuliza, jameni, hili jambo nikiliongea mwenzangu atanibeba namna gani? Ataweza kulisikiliza ama atasema umeniwekea maneno, wakati huu ndio umefika wa kunipatia haya maneno, tutayaongea namna gani? Ni vyema mwenzangu, wakati ule makosa imeingia, itatuliwe hapo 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 ili maisha iweze kuendelea. Na hapo ndio tu msamaha unaingilia. Watu wanasameheana na safari tunaendelea na boma zetu zitasimama. Najua wakati ule Mungu aliye mbinguni, wakati ule ako mbinguni akiwa kwenye kiti chake cha enzi, anapoangalia anaona familia inakaa pamoja. Hakika Mwenyezi Mungu anafurahi, kwa maana anajua hii familia hapa ndio kanisa yangu ndogo iko. Na kitambo wafike kwa kanisa kubwa, tayari kanisa dogo iko swali, imesimama imara na baraka zake zinaingilia mahali pale. Tunabarikiwa na watoto wetu, tunabarikiwa na maisha yetu yote. Wakristo wenzangu, wenzangu wa ndoa, wacheni tushikilie boma zetu ili tuweze kukaa kwa amani. Wakati tutakapokutana tena, ili tuweze kuendelea kuongea kuhusu boma zetu. Mungu akitupatia wakati, tutakutana ili tuweze kujua zaidi vile Mungu anataka tuishi katika ndoa zetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki na familia yenu na watoto wenu wote. Amen.